Mark Bomani, Profesa Fimbo na mimi tulitoa mapendekezo, na mapendekezo yake, baadhi ya mapendekezo yaliingia kwenye katiba ya nafikiri marekebisho ya 8 ya katiba ya Zanzibar. Mpaka leo mimi ninanukuu kwa faraja sana kwa katiba ya Zanzibar, unlike katiba ya Muungano, ina kipengele maalum kuhusu swala la kupiga marufuku tosha ukatili, na hii ilikuwa ni kati ya pendekezo letu. Labda nianze na sifa binafsi kama nilivyosema. Kwa haraka haraka nimeainisha tatu. Moja ni uadilifu kwa maana ya personal integrity. Pili ni consistency au udhabiti wa misimamo bila kuyumba yumba. Kuweza kupata tafsiri ya Kiswahili ya consistency, labda mtanisaidia. Na tatu ni utulivu kama kinyume cha jazba, au kwa Kiingereza tunasema rebel rouse. Nianze na sifa ya kwanza. Kwa kadri nijuavyo, Maalim hakuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali au utajiri kwa faida yake au familia yake. Ingawa pale mwanzoni walipoanzisha CUF, nakumbuka katika mahojiano yake hayati Shaban Mloo alipoulizwa itikadi, nafikiri aliulizwa na rafiki yangu Hamza kuhusu itikadi ya CUF. Hayati Mloo alisema itikadi yetu utajirisho. Baadaye nafikiri hawakuzungumzia tena mambo ya utajirisho. Jambo hili ni muhimu katika siasa zetu za Afrika kwa sababu tunakuta mifano mingi, tena mingi mno, ya wanasiasa kuwa na uchuu wa kutumia madaraka yao ya kisiasa kujilimbikizia mali na utajiri kwa maslahi yao binafsi. Yaani nafasi za kisiasa zinakuwa kama mtaji wa kujitajirisha badala ya kutumikia umma. Na labda hii inatokana na katika mfumo wetu wa uchumi, ambayo uchumi nje ya dola, siku hizi wanatumia sekta binafsi. Sekta binafsi, sijui maana yake sekta binafsi. Sekta binafsi kutokana na kwamba sio rahisi kuingia katika uchumi na kujilimbikizia mtaji. Sasa uchumi wetu, uchumi zetu zinamilikiwa na mtaji kutoka nje, na wenzetu walikuja kutoka nje. Kwa hivyo siasa inakuwa ni njia rahisi kujilimbikizia mtaji. Unapopata, na mara nyingine unagombea kabisa nafasi ya kisiasa ili upate nafasi ya kujilimbikizia mtaji. Ndio maana nimesema kwamba sifa ya mwanasiasa ama haingii katika siasa Kwa nia hii ninaona ni sifa ya kipekee. Na Maalim Seif alikuwa kati ya wale wachache. Sitaki kusema mengi kuhusu jambo hili kwa sababu inawezekana sijui ya kutosha, nisije nikasema mengi alafu nikachemsha. Sifa ya pili nimesema consistent au mtu asiterereka, ndio consistent, eh? Yaani sasa neno moja nilipatia maneno mawili, sawa, hakuna shida. Hakuna shida, tunaendeleza msamiati. Sifa ya consistency, hakuto kuterereka, yaani kuwa na msimamo ambao haubadiliki kila kukicha. Sio jambo dogo katika siasa, sio jambo dogo katika siasa. Huwa mimi nawatania wenzangu, ukitaka kuwa mwanasiasa, sifa ya kwanza kabisa natakiwa uwe nayo ni kuwa inconsistent, kuweza kusema uongo bila aibu. Ndio maana nimesema hii ni sifa muhimu sana. Yaani kawaida kabisa kwa wanasiasa wa kawaida kusema jambo moja leo na kusema jambo jingine kinyume chake kabisa kesho, hata bila kupepesa jicho. Ndio maana nimesema sio rahisi katika siasa kuwa consistent, hasa kwa wale ambao wanataka kulinda nafasi zao na maslahi yao. Kiongozi wako anakutuma kusema hili au lile leo, na kesho yake anakutuma kusema lingine kabisa. Sasa chaguo lako ni ama kutii agizo lake au kujiuzulu. Sasa wangapi wanaweza kujiuzulu? Katika siasa yetu wachache waliojiuzulu, hata wao hawakujiuzulu kwa hiari yao, walishindikizwa kujiuzulu. Kwa hivyo mimi naona katika hili kulikuwa na consistency katika msimamo wa Maalim, hasa kuhusu autonomy and sovereignty ya Zanzibar. Hii haina maana kwamba hata Maalim Seif hakuteleza juu ya hili. Na nitatoa mfano mmoja. Bado akiwa kijana, wakati machafuko ya hali ya hewa, inawezekana vijana walioko hapa wasikumbuke hiyo, kwa sababu siku hizi vijana hawafundishwi historia katika vyuo vyao wala hawasomi. Machafuko ya hali ya hewa mnamo mwaka 33, 83, 84, yeye ndio aliyeongoza shtaka dhidi ya hayati Mzee Aboud Jumbe. Na hiyo sio siri, nimeandika katika kitabu changu. Kwa kweli hotuba yake aliyotoa katika halmashauri ya chama dhidi ya Mzee Jumbe ilikuwa kali kupita kiasi, na alimaliza kusema kwamba Mzee Jumbe alitenda kosa la uhaini Lazima aadhibiwe ipasavyo. Sasa kosa alilofanya Mzee Jumbe ni Mzee Jumbe alitaka kwamba hati ya muungano ipelekwe katika mahakama maalum ya ili tupate tafsiri kwamba hati iliyoasisi muungano, je, ilikuwa na mfumo wa serikali mbili au serikali tatu? Ndio lilikuwa kosa. Kama tunavyofahamu, hatimaye ilimbidi mzee hayati Mzee Jumbe achie ngazi zote za uongozi akajiuzulu. Mimi binafsi nilipata nafasi ya kuhoji nilipokuwa naandika. Bahati mbaya wote wawili wametangulia mbele ya haki, kwa hawako hapa kutoa ushuhuda, kwa ikabidi nikubali ninachozungumza, ingawa matumaini yangu ni kwamba nitakumbuka vizuri. Ni yale ambayo siyakumbuki vizuri sitayasema. Nilipomhoji Maalim Seif nili raise jambo hili. Sidhani, nilichokumbuka mimi, sidhani kwa Maalim Seif alijitetea kwa dhati swala, ingawa aliniambia kwamba iliwabidi wao wachukue hatua hiyo kwa sababu kulikuwa na tishio ya yeye na wenzake kutiwa ndani na Mzee Jumbe. Na impression yangu ni kwamba hata utetezi huo, hiyo ni impression, hata utetezi huo ulikuwa hafifu, yeye mwenyewe hakuamini sana, na alimalizia kuniambia kwamba alikuwa anamheshimu sana hayati Mzee Jumbe kwa sababu Mzee Jumbe alikuwa mwalimu wake. Sasa nilipomhoji Mzee Jumbe, na nilimhoji Mzee Jumbe kwa siku tatu, nikagusia jambo hili. Mzee Jumbe akanisikiza, akasema neno Maalim alikuwa anasema kwa anakuheshimu sana, akaishia kwa neno alhamdulillah. Na hapa akaishia wote, na aidha yeye no mimi tutaka kuendeleza zaidi hapo. Somo la tukio hili kwetu sisi ni moja, unyenyekevu ya wote wawili, na pili ni utayari wao ku appreciate maadili ya mwenzao bila nyongo au chuki. Ni somo muhimu sana. Jambo la tatu kabisa, na sitatumia muda sana hiyo, nimesikia hotuba chache Maalim Seif. Siwezi nikadai kwamba nimefanya uchambuzi wa hotuba zake. Labda sasa hiyo foundation inaweza ikawa na mradi mojawapo kuchapisha na pia kufanya uchambuzi wa hotuba za Maalim. Kitu kimoja kilichonivutia katika hotuba za Maalim Seif ni kwamba alikuwa akaongea jambo nzito bila jaji, bila rebel rousing, yani kujipandisha mori kupita kiasi. Hichi kitu Zaidi ya hapo, wale watakaofanya uchambuzi ndio watatueleza. Nije kwenye sehemu ya pili, mchango wa Maalim Seif kutokana na jinsi alivyokuwa anafanya siasa. Na katika hili nataka nigusie maeneo matatu kwa muhtasari tu. Na sovereignty ya Zanzibar. Pili ni dhana mpaka na tatu ni au kauli mbiu hasa ya ile tuendelee. Nianze na autonomy. Mnamo 1989 nafikiri Maalim Seif na wenzake walishtakiwa hapa Zanzibar kwa kosa la kukutwa na nyaraka za siri za serikali, na walikuwa hawapewi dhamana katika mahakama ya hakimu. Mzee Hamad Rashid mayupo na labda atanisaisha kama sijakosea, kama nimekosea. Wakati ule wote wawili wakiwa kafu, alikuja kwangu nyumbani kabisa na aliniomba kwamba nimtetee Maalim Seif na wenzake, au sio? Sahihi eh? Asante. Kwa hivyo kumbukumbu zangu bado zipo, na tulikubali kutoa msaada wa kisheria kwa msingi wa public interest. Sasa mara ya kwanza nilipoappear katika mahakama ya hakimu, kama kawaida, Maalim Seif aliletwa chini ya ulinzi mkali, lakini kama wakili mimi nilipewa nafasi ya kuongea naye ya faragha. Baada ya kusalimiana, nikamuuliza Maalim Seif, nikasema kuna strategy mbili. Moja, naweza nikajenga hoja ya kisheria ambayo inawezekana kabisa ikupatie bail na uhuru wako, isipokuwa hoja hizi za kisheria zitakuwa kinyume cha msimamo wako wa kisiasa. Tuko pamoja? Hoja hizo za kisheria nitakazojenga zitakuwa kinyume cha msimamo wako wa kisiasa, hasa juu ya swala la sovereignty ya Zanzibar, lakini inawezekana nikupatie bail. Ya pili, naweza nikajenga hoja ya kikatiba kwa kuargue kwamba katiba ya Zanzibar ni independent na katiba ya Muungano. Katiba ya Zanzibar chanzo chake sio katiba ya Muungano. Hii haitakuwa rahisi na inawezekana kabisa isikupatie bail immediate, lakini hoja hizi zitaendana na msimamo wako wa siasa. Maalim bila kusita akaniambia, hoja zako za kikatiba, endelea na hoja zako za kikatiba. By the way, wale wanasheria ambao wako hapa wenzangu, unapohandle kesi za kisiasa, jambo hilo ni muhimu sana. Sina nafasi ya kuzungumza zaidi, lakini jambo hili ni muhimu sana, kwamba unapokuwa na mteja wa kisiasa, sio mteja wa kawaida.
Unapoingia mahakamani kwa kiasi fulani, you are doing politics by other means. Niishie hapo, naweza nikaanza mhadhara mwingine kabisa. Sasa ilipofika mahakamani, kama kawaida tuliomba bei, bei ikakataliwa, ambayo tulitarajia, bei ikakataliwa, na mimi nikatoa notisi ya mdomo, oral notice, kwamba kesi hiyo sasa itahamia Mahakama Kuu kwa sababu ninataka kutoa hoja za kikatiba na mahakama ya hakimu haina uwezo wa kusikiliza hoja za kikatiba. Kesho yake magazeti kadaka front headline katiba. Kwa hiyo machinery started rolling, watu walitishika. Ninaona mambo. Meanwhile, mimi nikafile ombi Mahakama Kuu ya Zanzibar, application ya habeas corpus. Idea ilikuwa kwamba nitaraise swala la, lakini nyuma yangu, bila mimi kuambiwa, bila mimi kushauriwa, bila mimi kuitwa, legal aid ilikuwa withdrawn. Kwa kuwa legal aid ilikuwa withdrawn, mimi sikuwa na miguu ya kusimamia kuweza kuwakilisha mahakamani. Kwa nikaja Mahakama Kuu ya Zanzibar wakati ile application ilipoitwa na nika withdraw. Nilikuwa naomba sana labda jaji anaweza kaniambia, anaweza kaniomba kwamba pamoja legal aid kwa withdraw, mimi nataka uendelee. Lakini jaji hakusema hivyo, alikubali tu kwa procedure withdrawn. Story hiyo ina utamu zaidi, lakini kwa leo nitaishi hapo, iachie kwa siku nyingine. Jambo la pili nataka kuzungumzia ni dhana ya mwafaka na maridhiano. Nimesikia leo asubuhi kidogo mwafaka na maridhiano, kana kwamba maridhiano na maridhiano ni mwendelezo wa mwafaka. Hapana. Na ndio maana nimeamua kuzungumzia hii dhana hizi za mwafaka na maridhiano. Sasa mimi kama tunavyojua, wakati ule kulikuwa na uhasama mkali, ikiwa ilikuwa katiba, kulikuwa na mwafaka 1 mwafaka 2, mwafaka lakini baadaye ilitokea baadaye yakitokea maridhiano kati ya Maalim Seif na Mheshimiwa Karume akakubali. Bahati mbaya haija documented vizuri kwamba hivi nini, ingefaa ni kitu kingine cha kudocument vizuri. Sasa mimi naona dhana hizi za mwafaka na maridhiano zimeingia katika siasa zetu, na hatuna budi tuzitambue kwa makini zaidi. Kwa maoni yangu, mwafaka ni maelewano kati ya pande zinazobishana kwa kutafuta common interest, na mwafaka unafikiwa kwa msingi wa Lowest common denominator, kutumia dhana ya hisabati. Mwafaka unafikiwa kwa msingi wa lowest common denominator, yaani maslahi ya kila upande ya ngazi ya chini ambayo hayagongani, ndio mwafaka. Maridhiano ni tofauti, maridhiano ni tofauti. Nimeona tafsiri ya maridhiano kwa Kiingereza reconciliation, ndio, lakini it's more than reconciliation, it's social reconciliation. Sio reconciliation, ni social reconciliation. Katika maridhiano pia kunakuwa na mazungumzo kati ya pande zinazobishana, lakini maelewano yanafikiwa sio kwa msingi wa maslahi ya pande hasimu, bali maslahi yanayolengewa na maslahi pana ya taifa. Kwa maslahi yanayoongoza majadiliano ni sio maslahi ya chama hiki au chama kile, hapana, ni maslahi ya taifa. Pande zote zinakuwa zinaangalia, zinaongozwa na maslahi ya kitaifa, na ndiyo inaamua give and take kati ya pande zote katika mjadala. Na hii pia ni nyuma ya dhana ya government of national unity na coalition government. Mara nyingi sana tunachanganya, they are not the same thing. Government of national unity na coalition government sio the same. Coalition kunakuwa na give and take based on interest za chama. Government of national unity is bigger thing. Okay? Sasa kama niko sahihi katika uelewa wangu wa dhana hizi, lazima tukiri kwa Maalim Seif na umma wa Zanzibar wametoa mchango mkubwa sana, sio kupuuzwa wala kuchukuliwa kama kawaida, sio ya kawaida, hasa ile mbele ya safari sasa tunavyoenda ina muhimu wake wa kipekee. Usijali bwana, inatokea pamoja na kutoa hiyo kama definition, ningependa kusema labda pia ingeweza kuwa kipimo hasa kwa wanasiasa ambao wanaingia kwenye majadiliano kama haya, inaweza kuwa kipimo. Jambo la tatu ambalo nitaishia hapa ni kuhusu msamiati ya kisiasa. Mimi sio mtaalamu sana, lakini hapa nina mfano mmoja tu ambao ulinivutia sana niliposikia mara ya kwanza. Kama mnavyofahamu, baada ya kuasisi na kuongoza chama cha CUF kwa miongo mingi, Maalim Seif na wafuasi wake na viongozi wenzake kuhama CUF kuhamia ACT Wazalendo ilikuwa jambo dogo, ilikuwa jambo. Na jambo hilo halikuwa rahisi, halikuwa rahisi. Wewe ndio ulikuwa mwasisi wa chama, wewe ndio ulikuwa unaongoza, wewe ndio umejenga chama kile. Sasa leo hii una sio jambo rahisi. Na gumu zaidi ni kushawishi wafuasi wako ambao wamejengea imani na chama kile Kipenzi chao. Kwa hivyo katika kubuni kauli mbiu hii, shusha tanga pandisha tanga, na watu wa pwani wanaelewa kwa vizuri sana, wanaelewa hiyo vizuri sana, na katika muktadha wa siasa wakati ule, kushusha tanga na kupandisha tanga ilikuwa zaidi ya kushusha tanga na kupandisha tanga. Ilichokuwa nafanya ni kubadilisha chombo cha safari. Kwa Maalim Seif na viongozi wenzake walikuwa wanasema kwamba hiki chombo tulichozoea hakifai, hakiwezi kutupeleka kwa destination yetu tuliyolengea. Kwa sasa tunachofanya tunabadilisha chombo, lakini safari yetu inaendelea. Na hii ilieleweka vizuri, na Maalim Seif aliweza kufanya hiyo bila kuwapoteza wafuasi wake au kuwaacha nyuma. Kisiasa ni muhimu sana, na niseme labda kutoa mfano mdogo tu ya mtu mdogo kama mimi. Walipounda CCM, TANU na ASP kuungana kwa CCM, sisi wengine vijana wa TIL hatukufurahisha kabisa, kwa sababu TANU kwetu ilikuwa ni chama cha ukombozi. CCM haikuwa ni chama cha mapinduzi. Kama wewe ni chama cha mapinduzi hujitangazi kama ni mapinduzi, chama cha mapinduzi. Unaona? Na baadhi yetu wala hatukujiunga na mpaka leo. Kwa hiyo sio jambo dogo. Labda nimechukua muda wenu mwingi sana, kwa hiyo labda nishi hapa, inshallah tutapata nafasi nyingine ya kupiga soga siku nyingine. Asanteni sana.